Ewana, jamaa huyu hapa, huyu ndiye mwanaume wa Zuena Platnumz. Zuena ndo huyu hapa na huyu ndiye mshikaji ambaye anapoa hapa kwa Zuena. E bwana, hongera sana kwa kumiliki pisi kali kama hii hapa mjini hapa.
Nashukuru sana bana, nashukuru sana. Right.
Kuna wengine ambao wanamponda Zuena kwamba Zuena ni bibi, Zuena sura mbovu, sini na nini.
Ami sioni, unajua mapenzi upofu. Mapenzi upofu. Kwa hiyo labda nitakuja nione baadaye huko. Hii sasa hii sioni, mimi naona pisi moja kali. Alafu sasa unajua kila mtu mzuri kwa mtu wake. Unajua eh? Hauwezi kuwa mzuri, yani mzuri wako wewe sio mzuri wangu mimi.
Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumapproach mwenzake kati ya wewe na Zuena hapa? Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake kwamba bwana mimi ndo nimedata na wewe yani? Tuanzie kwa Zuena hapa.
Niseme mimi?
Sema nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzie?
Sema tu wewe.
Niseme mimi?
Ni kuanza kuachana mtu kama umuelewi tunaachana naye. Ni kuanza kuachana mtu kama umuelewi tunaachana naye.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo tumeamua tukusogezea hapo dada yetu bwana Zuena Platnumz. Nyama.
Nyama.
Nazidi kupendeza. Mambo ni mazuri kweli kweli.
Sasa unajua unatunzwa.
Ati?
Natunzwa.
Fine.
Natunzwa.
Tunzwa.
Yeah.
Kuna ghafla sasa.
Hamna, sio ghafla. Zilianza process fulani mpaka kufikia kutunzwa, sio ghafla. Yeah.
Sasa hivi huko na mzee baba.
Yeah, niko na mzee baba.
Unampa tulizo la moyo wake sasa.
Nampa haja ya moyo wake, anachotaka nampatia kwa wakati.
Au sio?
Naye ananipa kwa wakati.
Okay. Hujaweka wazi labda ni mwanaume wa aina gani, ni mwanamuziki ama mwigizaji kama kina Ray Kigosi huko?
No, yeye sio, yeye ni msanii ambaye ni mwanamuziki. Anaimba Bongo Flava. Ya, hiyo ndio hapo ndipo moyo wangu ulipotua kwake, unajua. Kwa hiyo siwezi kuongea sana ila nampenda sana.
Unampenda sana.
Sana.
Mzee baba.
Yes.
Tetesi za kwamba umepata bwana baada ya wewe kupata umaarufu kupitia Diamond Platnumz, hizi zimekaaje?
Hamna, hiyo sio kweli. Unajua watu wanaongea mambo wasiofahamu, ila ni mtu ambaye ni familia kitambo kidogo. Yeah, ni kitambo kidogo, ila ndio vile tu mambo mengi mengi. So unajua kama ukiwa unajulikana sasa mambo mengine kuwa wazi ni rahisi sana. Ila alikuwa mtu wangu kabla hata sijakuwa na jina.
Nakumbuka kuna kipindi ulisema kwamba wale wanaume waliokukataa, waliokupuuza baada ya wewe sasa kupata umaarufu walianza kukutafuta. Ndio huyu uliyempata?
Hapana, sio huyu, nimekwambia ni wa muda. Yeah, sio huyu. Yeah. Huyu ni mtu ambaye anajitambua kwanza. Alafu huyu yaani anajua majukumu yake ni yapi, Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema nampenda. Maana sana naweza nikamweka wazi hata kama watamuiba, lakini nadhani namficha sana.
Tunaweza tukamuona? Mzee baba yupo?
Yupo. Oh.
Eh?
Yupo.
Hebu tu asogee hapa angalau tuone sasa mahaba anao, labda aoneshe mahaba kwako tuone.
Oh, unataka uone. Okay, sawa, haina shida. Tamuona.
Bwana mzee baba wa Zuena tunatamani asogee hapa ili tuweze mzee baba huyo. Bwana, jamaa huyu hapa, huyu ndiye mwanaume wa Zuena Platnumz. Zuena ndo huyu hapa na huyu ndiye mshikaji ambaye anapoa hapa kwa Zuena. Bwana, hongera sana kwa kumiliki pisi kali kama hii hapa mjini hapa.
Nashukuru sana bana, nashukuru sana. Ya, nashukuru sana sana. Kwanza karibuni kwetu. Ya, najua mmefunga safari kabisa kuja kucheki ma interview na nini. Karibuni sana. Na mimi ndo mwanangu mwenyewe tuko naye, tutasongesha jazi na nini. Kwa hiyo liko wazi, nafikiri tushajielezea kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Tulikuwa tujawafikia pia nyie. Kwa hiyo tumeweka tu wazi mahusiano kwa sababu wakati fulani hata mimi sikuwahi kuweka wazi mahusiano yangu. Right.
Kuna wengine ambao wanamponda Zuena kwamba Zuena ni bibi, Zuena sura mbovu, sini na nini. Wewe ambaye uko naye sasa, wewe ndio mume wa Zuena sasa, unachukuliaje yale maneno ambayo Zuena anapondwa mtandaoni? Zuena hajitambui huyo, sura mbovu, kazeeka huyo.
Mimi sioni, unajua mapenzi upofu. Mapenzi upofu. Kwa hiyo labda nitakuja nione baadaye huko. Hii sasa hii sioni, mimi naona pisi moja kali. Pisi moja kali kali sana. Pisi ya kwenda eti wewe mbaya mamangu. Achana nao. Alafu sasa unajua kila mtu mzuri kwa mtu wake. Unajua eh? Hauwezi kuwa mzuri, yani mzuri wako wewe sio mzuri wangu mimi. Kwa hiyo kwenye hilo naomba tuwekane sawa hapo. Yaani wewe unasema oh yule naona kama bibi hivi. Wewe unamuona bibi unamuona kijana. Ushafahamu? Lakini kila mtu ana namna ya kuona uzuri kwa mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kwenye hapo tusipangane kidogo. Kila mtu afuate utaratibu wake. Yeah.
Unazingatia nini kwa Zuena wakati uko naye kwenye mahusiano sasa hivi?
Uaminifu tu. Simu yangu anakagua muda wote, si ndio? Hata hivi unayo wewe. Simu yangu anakagua muda wote, hamna mafindo findo, hamna nini, hamna shida. Yaani tuko fresh sana. Simu muda wote anayo yeye. Kwa hiyo mimi hadi message ikiingia anafungua kwanza yeye. Baba, kuna mwamba hapa kakucheki. Japo majaribu anakutana nayo kidogo, maana siwajua tena. Usinibabaishe.
Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumapproach mwenzake kati ya wewe na Zuena hapa? Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake kwamba bwana mimi ndo nimedata na wewe yani? Tuanzie kwa Zuena hapa.
Niseme mimi?
Sema nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzie?
Sema tu wewe.
Niseme mimi?
Sema.
Huyu hapa. Huyu hapa ndo alinianza.
Zuena eh?
Sasa kwani mbona unashangaa, si kawaida tu?
Wanasemaga kwamba mapenzi ya mtandaoni ni mapenzi ambayo hayadumu. Labda Zuena unaizungumziaje?
Hapana, inategemea na huyo mtu unayekutana naye. Yeah. Ila yanadumu.
Mapenzi ya mtandaoni yanadumu na fresh kabisa kama hivi.
Ya fresh ni yani, ndio mambo ya mtandao ni kama vile unakutana na mtu barabarani. Ama mtu utamkuta labda amekaa sio labda sio, yani utakutana kwenye gari, utakutana barabarani. Yaani sijui nikwambiaje. Nadhani utakuwa unaelewa hivyo.
Hapo ya mambo sasa hivi unajua mambo yako digital sana, kwa sababu watu wanachukulia eti mkikutana Facebook haiwezi kuwa mapenzi. Unajua zamani wababu zetu hawakuwa na Facebook. Ndio maana walikutana mitoni kwenye kuchota maji. Nao pengine mapenzi yao hayakudumu. Mimi nakumbuka mkuta babu yangu wa bibi alishakimbiaga huyu. Na wakukutana Facebook, ushaelewa? Kwa hiyo kama mimi tumekutana huko Instagram, kaangalia picha, ka follow, kaona fresh, si fresh tu jamani. Kwa hiyo sioni mimi kama sasa hivi ile lugha ya kusema mlikutana mtandaoni. Namna ya kukutana sasa hivi mambo yamebadilika tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa tunakutana shule, tulikuwa tunakutana wapi, sasa hivi tunakutana huko kwenye mitandao yetu, kwa sababu kule ndo kuna profile zetu, unaweza kumjua mtu vizuri kupitia mtandao wake, anafanya nini, anafanya kazi gani. Kwa hiyo nafikiri hilo halitusumbui sana eti kwa sababu tu tulikutana huko. Sasa hivi hatuwezi kukutana, dunia imekuwa kubwa sana. Huwezi kukutana na mtu wa Masaki unakaa sijui Tabata, ushaona. Kwa hiyo kama inawezekana tukikutana kwa mitandao fresh na tukaridhiana, tukasomana tabia kidogo, ananielewa mchizi nataka nini, namuelewa yeye nini hataki pia. Kwa hiyo nafikiri hilo nilijibie kidogo. No.
Tumezoea kuona mapenzi ya mastaa huwa hayadumu. Unakuta labda Diamond hadumu kwenye mahusiano, Harmonize naye hadumu kwenye mahusiano, Rayvanny hadumu kwenye mahusiano. Unadhani kwa nini mapenzi ya mastaa ama mahusiano ya mastaa, watu maarufu hamdumu kwenye mahusiano? Shida huwa ni nini hasa?
Nadhani ni wivu. Ni wivu tu wa mapenzi. Ni wivu utakuwa.
Yaani kuto kudumu kwenye mahusiano ni wivu?
Yeah, ni wivu tu. Unajua kwamba mtu kama msanii bora unatoka kwenda kwenye show wapi? Labda unaweza kama mimi ni msanii, mimi labda mimi nafanya sanaa naimba, mtu wangu yule haimbi. Au tukawa tunaimba wote mashindano fulani katika maisha ya familia yote ile. Hamuwezi kudumu. Hata kama sio star, hata maisha ya watu wengine ambao hawajulikani. Mtu anaweza kaoa hata mara 7 na waoa, huyu abadilisha na huyu anacheka hivi hivi, na sio mwanamuziki.
Na sio mwanamuziki.
Kwa hiyo mambo ya muziki ni maisha kama maisha mengine. Kwa hiyo kuachana, mtu kama umuelewi tunaachana naye. Wewe kama haeleweki naachana naye. Hamna bwana. Ila hivyo unajua kama vitu vingine havieleweki. Unajua mtu akiwa sengine mtu ana mambo mengi.
Achana naye.
Utulize akili yako, ufanye mambo yako, usiti yaani kama mimi nafanya, nimeamua nafanya muziki au nafanya movie. Ili akili yangu ikae sawa. Sasa kile kitu ambacho kinanikwaza nikiache kwanza, nifanye jambo langu ambalo nitaenda nalo katika maisha yangu, ambayo inanipa kula, inanipa kulala, kulipa kodi, umeme. Nitulie kwenye kazi yangu. Kwanza sasa mambo ya mapenzi niachane nayo kwanza, nitulie kwanza akili yangu ikae sawa. Kwa hiyo ndio maana vile anamwacha sasa nini amuumize kichwa.
Kwa hiyo siku ukikwazika na mheshimiwa unanyanyua miguu unaondoka.
Tutayaongea lakini hamna. Tutayaongea. Najua kuna kuwe yanazungumzika.
Yanazungumzika.
Hivi unavyozungumzika. Sasa tukakaa bwana hapo ulizingua hivi na hivi, akiwa ni mtu mmoja tutakaa tunaongea, yanaisha, maisha yanaendelea.
Labda familia inafahamu kabisa kwamba huyu ndio mzee baba.
Yeah, wanafahamu. Wanafahamu kabisa.
Ya, na soon itakuwa tutaithibitisha hadi kiserikali. Yani rasmi kabisa, tutathibitisha kiserikali.
Funga ndoa.
Nikisema kiserikali nafikiri unafahamu, kwa sababu processes zingine zishaanza na nafikiri very soon tutawa update. Sisi tumekuwa wazi kwa sababu tumeanza kwa uwazi, tutamaliza kwa uwazi. Kwa hiyo tutafahamishana, kuna tukio linakuja mbele. Nafikiri bwana PTV tutachekiana tu mzee, sisi tunaenda ukumbi ule, najua mzee unabeba mizigo yako unakuja pale, maisha yanaendelea. Yep.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania